Kwa mara ya mwisho kabisa nimeshuhudia mtu akiliwa na mamba tena hapa tulipokaa. Hapa hapa yule kijana nyumbani kwao ni pale.
Mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo duniani ambapo unatutazama, ni kukaribishe sana kwenye mahojiano haya maalum. Huwa tunazunguka maeneo mbalimbali kuzungumza na watu kuhusiana na mambo, matukio na vitu vingine vingi sana. Hilo ndio jukumu letu kama wanahabari, kuhakikisha kwamba tunakufikishia taarifa kutoka maeneo mbalimbali duniani ili uweze kutazama pia na kujifunza vitu vingi. Bahati nzuri leo tumefanikiwa kusafiri masafa marefu kabisa mpaka katika mkoa wa Njombe. Nazungumzia wilaya ya Ludewa, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Hapa tunafika katika kijiji cha Manda na tunakwenda kuzungumza na mgeni wetu leo, kuzungumza mambo sana mbalimbali. Na kuna story bwana, unaambiwa kuna mamba mkubwa sana huwa anapita hapa mara kadhaa, na unaambiwa ana balaa lake huyo mamba. Sasa ukweli wake uko vipi? Tupo hapa na mgeni wetu ambaye yeye huwa anashuhudia. Sasa anashuhudia nini? Bwana, mimi nakwambia utakwenda kuona mengi sana na utakwenda kujifunza hii leo. Kwa hiyo tutazungumza kuhusiana na mambo mengi sana ikiwemo shughuli zake na vitu vingine vingi sana ambavyo uvifahamu kuhusiana na mamba, lakini pia uvuvi na mengine mengi sana. Karibu sana. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera naitwa Nasoro Nangi aka Nasli Tanzania. Tunasafiri naye pamoja mwanzo hadi tamati mwa kipindi hili bora kabisa. Mzee wangu habari?
Salama salama bana.
Wewe anakuita nani?
Mimi Yohana Mapunda.
Ni mwenyeji wa hapa Manda.
Mwenyeji wa hapa, mzaliwa hapa Manda, mkulia hapa, ni mkazi moja kwa moja hapa.
Na hatuwezi kukudanganya chochote wala kukosea chochote kuhusiana na Manda.
Hapana, mimi naifahamu Manda vilivyo na nina historia kubwa sana ya Manda hii. Kwa kuwa nimezaliwa hapa tangu enzi za mababu hizo, naijua sana Manda ilivyo. Na historia ya ziwa naijua. Ndio.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Hapa mimi kwa sasa hivi ni mvuvi na ukulima tu mdogo mdogo wa chakula.
Biashara ya uvuvi inakwendaje, kazi hii kwa ujumla?
Biashara ya uvuvi kwa kweli si mbaya sana, lakini ya msimu kwa ziwa Nyasa kwa ukweli. Ziwa Nyasa shughuli zetu za uvuvi ni za msimu, yani kipato chake ni cha msimu. Wakati mwingine dagaa wanapatikana kwa wingi kuanzia miezi fulani fulani, lakini baada ya hapo huwa wanakatika. Kama sasa hivi dagaa ni wa shida, kipato ni cha shida sasa hivi, lakini mwezi wa 7, wa 8, wa 9 tumevua sana dagaa hapa.
Na dagaa kwa ujumla pamoja na samaki, kipi ambacho kinapatikana kwa wingi zaidi?
Okay, kwa kweli ziwa Nyasa kwa ujumla kwa miaka hii sasa hivi tangia miaka ya 90 tuseme kuanzia ya 2000 samaki wamekuwa shida, dagaa kidogo naongoza, samaki wamekuwa shida sana. Tunapata lakini sio kwa wingi sana kama miaka ya nyuma kuanzia 2000 kurudi nyuma. Samaki walikuwa wengi wengi wa aina mbalimbali.
Shida ni nini hasa mpaka samaki wanaadimika? Maana hata ziwa Victoria ukienda hata kule Tanganyika hali ni hiyo hiyo.
Asante sana. Bwana, mimi naweza nikasema ukweli kabisa kadri ninavyojua hili ziwa, jiografia ya ziwa ilivyo. Shida kuhusu samaki. Samaki wanazaa na wanazaa kutegemea mito. Wanatoka ziwani kupandisha kwenye mito, wanaenda kutaga na baadaye wanarudi tena ziwani. Baada ya muda fulani wale watoto wakishatoka kule wanaingia ziwani na baadaye zinakuwa samaki kubwa tunavua. Lakini sasa hivi mimi naweza nikalaumu serikali kwa namna fulani bila kuficha, sio kana kwamba nafanya nini, nalaumu serikali kwa kutoweka ulinzi kwenye mito ile. Ile mito ni muhimu sana kwa ajili ya samaki kwenda wapite pale ili sasa wanaacha kuweka ulinzi ile mito, watu wanachukua jukumu la kutega nyavu, wale samaki ambao wanaenda kutaga mayai kwenye mto wananasa kwenye nyavu, mwisho wake samaki zinakuwa adimu.
Unaiambia nini serikali? Unafikisha kilio gani kuhusiana na hilo? Kwa sababu lazima tupambane.
Okay, mimi bwana, bila kuficha nasema kabisa kwa uwanda wa ziwa Nyasa kuanzia Ukisi mpaka Falkland ambako ni mpakani mwa Mbinga, no, wilaya ya Nyasa na wilaya ya Ludewa. Kule Falkland kuna mto mkubwa ambao unaitwa mto Ruhuhu. Ule mto unagawanyisha kati ya wilaya ile na mikoa kati ya Ruvuma na Njombe. Ule mto ndio unaogawa. Sasa pale ule mto mara nyingi sana na miaka yote tangu enzi ya mababu, ule mto ndio unaotegemewa kuzaa mazalio ya samaki yanapatikana kule. Huwa samaki wanatoka ziwani wanapanda kwenye mto mpaka huko juu sehemu ambazo wao wenyewe wanajua wanakotaga, wanataga. Lakini sasa hivi ule mto unafanyiwa ovyo ovyo, maana yake nini yani? Wale samaki wanategwa, wakishategwa pale, wakishanaswa na mayai yao yanaweza kuishia midomoni mwa watu baada ya kwenda kutaga. Kwa hiyo naiomba serikali kwa ujumla iweke ulinzi kwenye ule mto. Yaani wakiweka ulinzi mwaka mmoja tu, ukae na ulinzi pale, Wa kuweza kuwaruhusu samaki wapite bila kutegwa pale kwenye mdomo wa mto huu ambao unapakana na Ziwa Nyasa, kwa kweli samaki Ziwa Nyasa zitatawala, zitakuwa nyingi sana.
Kumbe suluhisho ni kuweka ulinzi katika ule mto, kuzuia uvuvi haramu manake.
Na isitoshe sio mto ule tu, kuna mto mwingine ambao unaitwa Mchuchuma upo kule ambao unatenganisha kati ya kijiji cha Mbongo na kijiji cha Igaru ndani ya kata ya Manda hii, ufukweni huu wa Ziwa Nyasa. Ule mto nao unatakiwa ulinzi vile vile. Kuna mito mingine midogo midogo ipo Ukisi huko. Pembeni mwa mto mwa mlima huo Likurumbo unaitwa. Kuna mito nayo vile vile, nao samaki wanaendelea kutaga. Nako kumeachwa wazi. Hakuna ulinzi. Tunaomba serikali iweke ulinzi. Miezi 6, miezi 8 inatosha kwa samaki tunavyojua sisi. Kwa sababu samaki anaweza kukua kwa miezi 6 tu, ninavyojua mimi. Anakuwa kwa miezi 6 tu kama 6. Sasa hivi samaki ni adimu. Kuna samaki wengine sasa hivi hata umchukue mtoto ukimwambia huyu samaki anaitwa nini amfahamu. Kwa sababu ana muda mrefu amjui. Hata mtu mkubwa mwingine. Kuna samaki aina ya kwa mfano kama ngumbu, kuna mbasa, kuna mberere, hao wote huwa wanataga kupitia mto huu.
Sawa, na bila shaka kilio kimefika hasa kuhusiana na kuto kuwepo kwa samaki, kwa sababu kumekuwa kuna shughuli ambazo ni haramu zinaendelea katika mito ambayo pengine ndiyo chanzo cha kutaga mayai ya samaki, mwisho wa siku wakazaliana. Tumefahamu hilo na ni jambo zuri, tunaamini serikali itahakikisha kwamba inafanyia kazi ili kuweza kurejesha samaki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shughuli kubwa kabisa hapa ni uvuvi, ndio inayotegemewa na wakazi wa Manda.
Kwa kweli shughuli kabisa katika wakazi wa mwambao huu ni uvuvi na ukulima.
Kilimo gani hasa?
Ukulima hapa ni mchanganyiko tu. Hasa kwa upande wa chakula ni mihogo ambayo inategemewa. Kilimo cha mihogo watu wanalima, wanakula. Na mahindi kidogo, japo wakati mwingine akitokea mafuriko kwenye mto huu, mahindi yanalimwa sana kwenye mto huu, pembezoni mto huu. Kwa hiyo maji yakitokea huko Upango kwenye mito ikiungana na Ruhuhu, utakuta inaleta mafuriko, hata mihogo utakuta inazama, inaoza. Kwa hiyo inakuwa shida kidogo, lakini ndo kama nilivyosema kwamba sisi huku shughuli zetu kubwa ni uvuvi na ukulima.
Changamoto katika uvuvi hasa mawimbi, tunatazama ziwa Nyasa linatajwa kuwa na mawimbi makali sana, hata tofauti na maziwa mengine. Hii kama wavuvi huwa mnakabiliana vipi mnapofanya shughuli zenu hasa mawimbi makali?
Okay. Ziwa Nyasa ninavyolifahamu mimi. Mimi nimezaliwa mwaka 1969. Nipo Manda hii. Enzi ya mababu zetu walikuwa wavuvi, tumelisi na sisi wajukuu. Kwa kweli zoruba ya Ziwa Nyasa ilikichafuka miaka hiyo ya nyuma hiyo ilikuwa balaa tu. Yaani wiki nzima likichafuka ni wiki nzima, kiasi kwamba mvuvi hawezi akatoa mtumbwi chikavuni kuingia kwenye maji wiki nzima. Maana inakuwa hadi mboga inakuwa shida. Lakini kwa miaka hii ya karibuni, kwanza tuseme miaka ya 2000 mpaka sasa hivi 2021, ziwa hii halina mawimbi makubwa sana ya kutisha. Na ila tu kwa mtu mwingine akija labda anasema hili limechafuka. Kwa sisi wenyewe miaka hii tunayosema ni uchafukaji wake ni mdogo sana. Yaani mawimbi yake yanakuwa madogo sana. Sio sawa na miaka ile, sio ya kutisha. Unaweza kaenda mtu tu na mtumbwi, au unaweza kaenda, unaweza katega nyavu, likichafuka basi huwa linatengemaa wakati wowote ule, inakuwa shwari tu.
Hivi huwa inakuwaje pale ambapo mvua kali inanyesha au uko katikati kule kwenye ziwani, huwa mnapambana vipi inapopiga mvua kali tena unakuta labda ni ya mawe kabisa?
Okay. Mvua za mawe kwa Manda hii zinakuwepo, lakini ni mara chache. Zinakuwa mvua za kawaida. Huwa tunapambana nayo. Unaweza kukutana naye kilindini, unajua tena mitumbwi midogo midogo inatumika hapa. Unapambana nayo hivyo hivyo. Unakwenda kama kuna maji yamejaa kwenye nani kwenye mtumbwi, basi wewe utakuwa unatoa, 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 unaendelea na safari ya kurudi. Na haina shida sana, haisumbui sana sasa hivi kweli.
Kwa kuna mtu mwingine anajiuliza hivi wavuvi wanafanyaje bwana usiku mvua ikiwakuta, kumbe unachota unairusha maji pembeni na unaendelea na shughuli zako. Na kwa mtumbwi unaweza ukawa mtu mmoja peke yako tu na ukafanya yote haya.
Kwa mitumbwi kama huu hapo, kwa mfano huu hapo. Unaweza kana na mtu mmoja labda ukaukuta kule umeshatega nyavu yako. Umeshatega nyavu tayari, labda mara moja ghafla wingu limeziba, mvua inaanza. Kwa kweli ile haisumbui kabisa. Labda ikukuta kidogo upo kwenye harakati zile za kutega, utupia nyavu kwenye maji. Pale kidogo itasumbua, lakini haiwezi kuleta athari sana kwa mtu ambaye mzoefu. Haiwezi kuleta athari sana kwa mtu mzoefu.
Uwepo wa wanyama wakali kama mamba katika ziwa hili. Tumeona ziwa Victoria, tumekuwa tukiripoti sana matukio ya watu kuliwa na mamba. Nyasa hatujasikia sana, lakini Je, matukio haya yapo katika ziwa hili na unaweza tukupitisha kidogo kwa miaka yote ambayo umekuwepo hapa, ni matukio mangapi umewahi kuyasikia ya watu kupoteza maisha kwa kuliwa na mamba ama kujeruhiwa?
Okay, kwa kweli Ziwa Nyasa mamba wapo, lakini tuseme hawazagai zagai kiholela. Wapo sana mto Ruhuhu. Mto Ruhuhu na Fokla Ndiguna nakosema kuna maingilio ya maji ya ziwa na ya Ruhuhu. Na kukutana. Kule mamba wapo. Kwa miaka hii ya karibuni, tuseme mwaka 2003 kwa mara ya mwisho kabisa nimeshuhudia mtu akiliwa na mamba tena hapa tulipokaa.
Bwana.
Hapa hapa yule kijana nyumbani kwao ni pale nyuma ya majengo haya. Alikuwa anaitwa Mashaka, ni kijana tu safi. Alikuja kuoga siku moja usiku, ilikuwa ni siku kama ya Krismasi. Nafikiri Krismasi mkesha ule naona. Alikuja kuoga usiku mida saa 7 hivi. Kwa kweli akakamatwa na mamba maeneo tuliokaa. Mwaka 2003 kuingia 2004 mwezi wa 12. Alikamatwa hapa, afu baadaye akakokotwa na mamba akamkokota. Bako kwenye matete yale pale. Haya hapa. Kulikuwa na bwawa kipindi hicho pale. Ilikuwa bwawa moja kubwa sana, maji yakauki. Masika na kiangazi. Basi akaenda kumficha kule. Baada ya kumficha kule, sasa alipokuja kuoga ile mwaka ule, alipokuja kuoga ile saa 7, alikuja na mtoto wake mdogo miaka 5 hivi. Haya. Yule mtoto baada ya kuona babake hatoki ndani ya maji, ikabidi mtoto achukue nguo na kurudi nazo nyumbani. Kufika kumwambia bibi yake kwamba baba amekwenda kwenye maji, sijajua ni nini. Basi kaanza baragumu kupigwa usiku. Kijiji chote cha Nsungu kapigwa baragumu usiku, jamani, Mashaka akapotea, akapotea. Inahisiwa kiliwa na mamba na mamba. Basi watu wakaanza kutafuta, washa karabai kipindi kile, kwanza kutembea pembeni ya mto, ya nani ya ziwa mu ufukweni, mpaka mto Nyamasheri kule. Kufika kule watu tukabaini kwamba kuna sehemu, yani kwa sababu mamba akikanyaga sehemu akitoka tunajua. Kwa hiyo amemvuta yule marehemu kutoka kwenye maji kuelekeza bwawani kule. Kwa hiyo kamtoa kule, kampitisha pale na mfuto wake kabisa unaonekanika. Kaingiza kwenye bwawa. Kwa hiyo tukabaini hilo. Kufika asubuhi vijana tukakusanyika kwa wingi na wazee na kina mama wote tukajaa kule kwenye bwawa ambayo bwawa linaitwa bwawa la Nyamasheri pale, lilikuwepo kipindi hicho. Ikabidi vijana tuzame mle, vijana wengi tu kutafuta sasa. Labda kaficha hapa, kaficha hapa. Yeye wakati ameshaondoka kule usiku. Kaficha hapa, kaficha hapa. Baadaye mida ya saa 3 hivi kuna kijana moja katika kutafuta tafuta akaenda sehemu, akaguswa na kitu kama mguu hivi wa binadamu, akahisi hapa lazima atakuwepo. Ikabidi aite watu, jamani, hapa naona kuna dalili fulani. Kwa hiyo pale kwetu tulipata na uoga mkubwa sana, tukasema pengine mamba huyu atakuwepo hapo. Tukaanza kutaharuki kidogo, lakini watu wakasema hapana, kuwepo hata kuwepo, lazima ameficha kaondoka. Basi sogea pale kweli, wakamkuta yule marehemu amefichwa, amefichwa hasa na mamba anaficha hasa, amemficha kwenye tope, yani amemsukumiza kwenye tope. Ikabidi kutoa pale marehemu, kumtolea nchi kavuni. Da, marehemu akawa ameliwa vibaya sana sehemu za tumbo zote hizi. Yaani vya ndani vyote, utumbo wote, maini nini vyote vililiwa, hadi sehemu ya siri alinyofoa hii. Sehemu ya siri ilinyofoa. Da! Basi ikabidi kwanza kusafisha pale. Kumsafisha marehemu matope, kuwa safi, kichwa kilibaki kama kichwa. Kumbe inaonyesha yule marehemu wakati anakamatwa hapa, alikamatwa sehemu, alishikwa hivi. Baada ya kushikwa ndo ikabidi habari zake ziishie pale. Tukamchukua pale yule marehemu mpaka hapa hapa, tukapandisha ule mtumbwi, chukua maiti kupeleka kwao pale. Basi hatimaye ikafuata hatua ya kuzika. Hiyo ndio mara ya mwisho kabisa kumshuhudia mtu akiwa amekamatwa na mamba.
Na hii ni kwa Manda hii kwa hii Nsungu.
Kwa Nsungu hii. Nsungu Manda hii.
Kuna matukio ambayo yanaripotiwa vijiji vya jirani na miaka hivi karibuni.
Okay. Kipingu, kijiji cha Kipingu kina matukio sana haya. Hicho kijiji kiko pembezoni mwa mto Ruhuhu, wewe unaosema mkubwa, ambao unatenganisha kati ya mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Ule mto kwa kweli kijiji cha Kipingu kina matukio sana, wakamata kamata watu mno. Mno. Kuna mwanadada mmoja naye alikamatwa mwaka majuzi. Imekuja tena mwaka jana naona ile amekamatwa mtu mwingine tena. Achana wale ambao wanajeruhiwa wale. Labda na hii yote kutokana na changamoto ya maji. Kwa sababu wale wenzetu wanategemea sana mto Ruhuhu. Hamna kule mabomba ya kutosha ya uhakika wa maji. Kwa hiyo unaenda kuchota, basi ukienda kuchota ukiingia
Na kutoka kijijini mpaka kwenye ziwa ni mbali sana.
hamna, kutoka kijiji kile cha Kipingu na ulipopita ule mto ni jirani sana, ndio maana wanakwenda kuchota jirani jirani tu, maji yako jirani tu, mto uko jirani sana na nyumba zao.
Jirani sana. Hata leo hii uende kule utakuta zile nyumba jirani tuna mto. Si mbali sana. Yaani kama hapa labda huku ndo hapo huku ndo makazi ya watu. Labda mtu wenyewe kama kwenye mitumbu ile pale. Au kwa mbele kidogo. Si mbali sana, ndio maana wanapata nafasi ya kwenda kuchota maji.
Sawa sawa. Sasa kuna story tulivyofika Manda tukaambiwa bwana, hapa ukifika mwisho kuogelea ni saa 11:30. Baada ya hapo kuna hatari, mamba anapita mkubwa sana. Kwa hiyo bwana, nyie ogeleeni mchana, ile ikifika saa 11:30 tokeni ziwani. Hebu tupe ukweli juu ya hili. Kweli kuna mamba mkubwa sana ambaye anapatikana katika eneo hili?
Aise, huyo mamba kweli yupo, lakini sio nyakati walizokuwa wamewaambieni. Vitu vingine tu tunaelezea vitu vya ukweli. Sio nyakati ambazo hizi saa 11 sijui nani nyama. Labda kwa sababu anasema usiku ni usiku na mchana ni mchana. Huyu mamba yupo, ni kweli ni mkubwa. Anaonekana anavyotembea kwenye maji ni mkubwa, kwa sababu unajua tena sisi uzoefu wa ziwa hili tunaojua samaki walivyo na mamba walivyo. Kwa hiyo hata akitembea kwenye maji mamba, tunajua kale kama mamba kadogo na yule mamba mkubwa. Huyo mamba anatembea kwa kweli, asubuhi hata saa ngapi anatembea, mradi tu safari zake anakotoka, akipita maeneo yanaonekanika. Lakini sio kusema saa 11 ndio mwisho kuoga. Hapana. Ila kwa usiku inakuwa sio nzuri sana. Yaani kama kwa tahadhari yako tu, kwa sababu usiku tunajua tena kama hivyo tishio la mamba unaweza kusema pengine sasa inaweza kawepo. Unaweza kaenda ukachota maji ukaoga nchi kavuni. Lakini kwa kutumbikia kabisa usiku inakuwa sio nzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo kama alivyowaambia ni vizuri tu. Ni tahadhari hasa kwa wageni.
Huyo mamba ni mkubwa kiasi gani?
Hasa kwa wageni ni vizuri tu. Na.
Huyo mamba ni mkubwa kiasi gani?
Alo, huyo mamba anaweza kawa futi 14. Wala si siri. Hiyo mimi nakueleza kabisa ukweli kabisa. Futi 14 kabisa nafika. Ni mrefu na ni mkubwa kwa upana, kwa unene ni mkubwa. Na huyu mamba ni wa miaka mingi sana. Wa miaka mingi sana. Huwa akitokea Mchuchuma kule Mbongo na kuna bwawa na kula kula labda anaweza karakara kula na kupita kwake ni humu tu. Sio mbali, ni humu. Anaonekana na mtoto mdogo tu. Anaogelea, anazama. Anakwenda, anaibuka tena. Anaogelea juu juu, anakwenda safari zake.
Huyo mamba ni wa kawaida, manake watu wengi wanasema kwamba huyu mamba bwana, inawezekana anatumika na mtu ama ana vitu kama hivi. Kuna imani fulani za kishirikina kama zinahusishwa kwa huyo mamba. Wewe ni mzoefu, umefanya kazi kwenye hili ziwa kwa miaka mingi. Je, kuna ukweli wa hili?